Idara ya makavazi ya taifa nchini sasa inataka ujenzi wowote usianzishwe kabla ya kufanya uchunguzi wa ardhi kubaini athari zinazoweza kutokea hasa dhidi ya vitu vilivyomo ardhini. Wito huu unajiri kufuatia kufukuliwa kwa magofu na mafuvu ya watu wanaoaminika walizikwa zaidi ya miaka 600 siku mbili zilizopita katika kaunti ya Kilifi. John Juma na taarifa zaidi.
Maafisa wanaosimamia makavazi na turathi za taifa wamezidi kusikitikia kufukuliwa kwa magofu na mafuvu ya zaidi ya watu 20 wanaokisiwa kuzikwa takriban miaka 600 iliyopita.
Kwetu sisi ni kwamba turathi ya kitaifa imeharibiwa.
Watu ambao wanahistoria wanabaini walikuwa wavuvi na wenye imani za Kiislamu kutokana na kupatikana kwa msikiti katika eneo hilo ambalo nyumba sasa inajengwa.
Lengo na madhumuni ni kufanya rescue archaeology. Tuta rescue vile vitu vilivyoko pale, vile vitu vya kupeleka laboratory tutazipeleka laboratory, vitu vya kupeleka kwa storage tutapeleka kwa storage, na vitu vya kuacha pale pale kama ile msikiti tutaacha pale pale.
Kidole cha lawama kikielekezwa kwa ukosefu wa utaratibu na maelewano mwafaka baina ya wadau husika.
Pale mahali hakufanyiwa archaeological impact assessment. Kama kungefanyiwa, mifupa hiyo hangeweza kufukuliwa na hiyo mashini kubwa ya excavator.
Watunzi hawa wa makavazi na turathi za taifa wanashikilia umuhimu wa wao kufanya uchunguzi wa ardhi kabla ya ujenzi kufanywa.
Ni lazima ufanye environmental impact assessment, pamoja na hivyo pia ni lazima ufanye archaeological impact assessment. Jambo hili kidogo limekuwa halitiliwi maanani.
Kando na kusimamisha ujenzi huu, kibarua cha sasa ni kufanya uchunguzi wa kisayansi kwenye magofu, mafuvu na mifupa iliyofukuliwa kubaini tarehe kamili ya watu hao walipozikwa na asili yao.
Kesho tutapeleka archaeologist wetu to map out the area na kuona kwamba tumeweza kuhakikisha kwamba pale mahali kama kuna mifupa ama kuna turathi yote imeweza kuhifadhiwa kama sheria za nchi zinavyotaka.
Matokeo yatatumiwa kufaidi vizazi vijazo. John Juma, KTN, Mombasa.